Hii imekuwa siku ya kuweka wakfu idara hii ya matibabu ya figo, na ndio maana unaona tumejumuika hapa kama wanafamilia ya Lugulu kuhakikisha kuambia dunia kwamba dialysis services zinafanyiwa hapa Lugulu, watu wasiende mbali. Na pia nawajulisha kwamba watu wasikuwe na wasiwasi, kwa maana matibabu ya figo hapa Lugulu yanashughulikiwa na SHA. So Mkenya yeyote ambaye ameregister kwa SHA anaweza tibiwa hapa kwa matibabu ya figo. Idara hii ya dialysis imetugharimu zaidi ya milioni 50 kuweka hapa, na jambo ambalo linatupea changamoto mahali hapa ni kwamba licha ya kuwa na vitanda 12 vya wagonjwa, unapata kwamba watu katika community hawajajua ama hawajafahamu. Na ndio maana leo hii natoa sauti hii kwa watu wote katika taifa la Kenya na hata zaidi ya mataifa mengineyo ya kwamba dialysis services ziko hapa Lugulu, na wakijua hivyo vitanda hivi vitaweza kutumika. Kwa sababu vitanda viko 12, hiyo inamaanisha kwamba wagonjwa wanaweza kuwa 12 kwa kila session, na kwa sababu kuna session za 2 per week, hiyo ni ina maana kwamba kuna kadiria karibu wagonjwa 20 hivi kwa mwezi, iwapo watu watajua na waje. Hospitali hii ya Lugulu ina kitengo maalum ambacho huwa husaidia watu ambao huenda hawajiwezi, na hiyo ni baada ya wachunguzi wetu na wanaotafiti hali hiyo katika nyumbani zenu kufahamu kwamba huwezi faulu kujilipia SHA. Hospitali ina idara fulani ambayo husimamia masuala kama hayo, kuhakikisha kwamba wanapata matibabu bila wasiwasi wowote.
Been here for 3.5 years, and within that period we saw the need to upgrade the hospital by bringing on board a new service, a service which would add value and not just upgrading the hospital, but bringing services which were really vital for patients who travel far and wide to get dialysis services. Now, we did that in partnership with the African Healthcare Network. They came on board and put up the facility. They are still in the process of completing the equipping. So far, we still have a low inflow of patients, but with time and with this function today, I believe many people who go far, like Eldoret, Bungoma, and I know Bungoma, even those who go end up queuing. This one here, we have an open facility. Eventually, it's going to host 12 dialysis beds, and that's going to be the biggest we have in the county. So we thank God, and we thank all those who have been involved, including the board of management, the staff, and even for us who have left the place, we know the ones who have taken over are doing a good job. And we want to say karibuni, because this is a service you will travel far and yet it's just here at your doorstep. So I think that's what I can say.
Tumeanzisha kitengo hiki vile wenzangu waliotangulia walisema, tukiwa tuna partner na African Health Network, na hasa maana yake ni kwamba tulete huu huduma uwe karibu na watu ili wanapohitaji wasiwe wanaenda mbali. Mimi mwenyewe nimeshakuwa mgonjwa nikapitia katika hali hii mwaka wa 88, na wakati ule matibabu haya yalikuwa yanapatikana Nairobi peke yake. Ilibidi nipelekwe Nairobi na huko ndio nilipata haya matibabu, na kupitia kwa matibabu haya nilisaidiwa. Figo zangu zilikuwa zime fail completely, lakini katika hali ya matibabu zikasaidiwa, na mwishowe sikupata hata transplant, nikawa kwa hali ya kurudi kwa hali ya kawaida, na nimeishi hii miaka yote kuanzia pale wakati ule mpaka saa hii. Haya matibabu inasaidia kwa maana inaleta nafuu na inapunguza mzigo katika hali ya mwili kutoa uchafu ambao unarundikana kutokana na figo kutofanya kazi. Sasa sisi tunatoa mwito ya kwamba watu ambao wanakaa sehemu hii wakuje hapa Lugulu, bila shaka watapata kusaidiwa, hali ambayo wangeenda mbali na kukaramia hiyo hali ya usafiri na mambo mengine. Sasa tuko na hii facility na tunaomba wakuje watasaidiwa. Tuko na madaktari ambao wako na ujuzi na tuko na vitu vyote ambavyo vinahitajika. Sasa tunaomba tu ya kwamba wagonjwa ambao wanapitia hali hii wakuja hapa watapata usaidizi. Sisi kama Hii ikiwa mradi wa kanisa, sisi huwa hatuoperate, hatufanyi kwa hali ya kupata faida nyingi, bali sisi tuna charge tu gharama za chini ili tusaidie wagonjwa ambao wanakuja hapa. Na mara nyingi tunapofanya hivyo ni kwamba tunaweka pesa kwa hayo matibabu tukitarajia kwamba wakati huu SHA watarefund, watarudisha hizo pesa ili tusitumie tena kukaramia mahitaji ya wengine. Sasa kwa wakati ambapo sisi tunatumia hizo pesa tunatoa kwa sehemu zingine, na ikiwa hizo pesa hazikuji mapema inaleta shida, kwa maana sasa inapunguza uwezo wake wetu kuhudumia wagonjwa wengine. Ni jambo ambalo tungependa kuomba serikali waitikie, wafanye jambo, kwa maana pasipo na ile hali ya ku reimburse hiyo pesa ambazo tumetumia, inafika pahali ambapo mahospitali hazitakuwa na uwezo wa kusaidia wagonjwa, na hiyo inaleta hatari katika communities, katika wagonjwa ambao wanahitaji wapate huo msaada.
Pata nafasi na kuja hapa Bungoma, hapa Lugulu kutujengea hii facility. Tulikuwa na shida hapo mbele, kama Guresa alivyosema hapo awali, watu walikuwa wanaenda mbali kutafuta hii matibabu, lakini tunayo hapa. Kitu ambacho tunataka mtusaidie ni kuwaelezea wananchi kwamba hii facility sasa iko nyumbani na tunaweza kuja hapa wakati wowote, tunasaidiwa na SHA ingawa tuna matatizo kidogo kidogo, na nafikiria tutatengeneza hiyo yote, alafu tupate watu wakitumia hii facility. Nataka kutoa shukurani na nimuita huyu kwa maana yeye ndiye msimamizi wetu wa kanisa. Tuko hapa kwa maana waliona tuje tusaidiane, na kweli tumesaidiana. Kanisa imetusaidia sana kuwa na hii force ya kujenga hii hospitali, na tumeanza, safari imeanza, tutaendelea hivyo. Pengine mpatie nafasi kidogo aseme jambo moja. Kwa sasa tunadai 35 million. Hiyo ikija hapa itatuinua, tutamaliza theater na hata kuinua wafanyikazi wetu. Ujue tuko in arrears kwa mishahara. Tumepata pesa kidogo juzi tukalipalipa huko nyuma, but bado tuko in arrears. Sasa tukipata hiyo itatuinua sana.